Watu wengi hujitahidi kupendwa, wengine hujibadilisha, wengine hujipendekeza, wengine hujinyamazia ili wasikosee. Lakini cha kushangaza ni hiki: kadri mtu anavyojitahidi kupendwa, ndivyo anavyozidi kukosa mvuto wa kweli. Leo nataka nikufungulie ukweli ambao watu wachache sana wanauelewa. Kupendwa si mbinu ya maneno. Kupendwa ni hali ya ndani. Karibu kwenye Fikra Sahihi, mahali ambapo tunarekebisha fikra kabla ya kurekebisha mahusiano. Kabla hatujaendelea, sikiliza hili kwa makini sana. Leo nitakufunulia nguzo tatu za msingi zinazomfanya mtu akubalike, aheshimiwe na kupendwa bila kulazimisha. Sio kwa kujifanya mtu mwingine, bali kwa kuwa toleo lililotulia na sahihi la wewe mwenyewe. Namba 1. Jipende na jikubali kabla ya kutaka ukubaliwe. Watu wengi hawajui kwamba dunia huakisi unavyohisi ndani. Ukijidharau, watu huhisi. Ukijikubali, watu huvutiwa. Mtu anayejiheshimu hajiombi heshima. Mtu anayejipenda hachukui kila kitu binafsi. Mfano halisia. Kuna watu wawili kwenye kundi moja. Mmoja anajiamini, anasikiliza, anatulia. Mwingine anajitetea kila wakati, anajilinganisha, anajihalalisha. Ni nani unapenda kuwa karibu naye? Sio kwa maneno, bali kwa hisia. Watu hawapendi sura yako kwanza, wanapenda nishati yako. Namba 2. Sikiliza kwa dhati. Usisikilize kwa kujibu. Watu wengi wanapozungumza hawasikilizi. Wanasubiri zamu yao ya kuongea. Lakini mtu anayesikiliza kwa umakini huonekana mwenye busara, hata kama hasemi mengi. Kumsikiliza mtu ni kumpa heshima isiyoonekana. Mfano halisia. Ukizungumza na mtu anayekusikiliza bila kukukatisha, unahisi vipi? Unahisi muhimu. Unahisi kuthaminiwa. Hapo ndipo mvuto wa kweli unapoanzia. Mtu anayefanya ujisikie muhimu humkumbuka kwa muda mrefu. Namba 3. Acha kutafuta kupendwa, tafuta kueleweka. Tatizo kubwa la mahusiano ni watu kujitetea badala ya kuelewa. Kila mtu anataka kuthibitisha yuko sahihi. Lakini mtu mwenye akili iliyokomaa hutafuta kuelewa kabla ya kuhukumu. Hata akitofautiana, hutofautiana kwa heshima. Mfano halisia. Mtu anayekubali maoni tofauti bila hasira huonekana mwenye nguvu. Mtu anayepambana kila mara huonekana dhaifu. Watu huvutiwa na utulivu, si kelele. Kuelewa watu hukufanya ukubalike zaidi kuliko kujaribu kuwashinda. Onyo: ukijaribu sana kupendwa, utaishia kuchoka, kujipoteza na kuvutiwa na watu wasio sahihi. Kupendwa kwa kulazimisha huzaa mahusiano ya uongo. Kupendwa kwa uhalisia huzaa mahusiano ya kudumu. Kupendwa si zawadi ya bahati, ni matokeo ya hali ya ndani. Jipende, jikubali, sikiliza, heshimu, tuliza nafsi. Watu sahihi watakuvutia bila wewe kujitahidi. Kama mafunzo haya yamekufungulia akili, basi uko mahali sahihi. Subscribe kwenye channel ya Fikra Sahihi, like video hii, comment kile ulichojifunza leo na share kwa mtu anayehitaji kujenga mahusiano bora. Fikra sahihi hujenga watu sahihi.